Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, karibuni tena. Mada yetu ni ile ile, wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tuendelea na silsila ya kuwataja wasiopendwa na Mwenyezi Mungu, na leo vile vile tumzungumzia mwingine ambaye Mwenyezi Mungu hampendi kwa sifa zake hizi. Yoyote mwenye kujinasibisha na sifa hii Mwenyezi Mungu hampendi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an yasema inna Allaha la yuhibbul mufsidin, na kwenye aya nyingine Mungu ametaja ufisadi, la yuhibbul fasad. Kwa hivyo ule ufisadi wenyewe Mwenyezi Mungu haupendi, na wale wanaosababisha huo ufisadi wanaoitwa mafasidi au waharibifu kwa lugha nyingine, vile vile Mwenyezi Mungu hawapendi. Alfasad, Allahu la yuhibbu alfasad imekuja katika Suratul Baqara, na mara mbili inna Allaha la yuhibbu almufsidin imekuja katika Suratul Maida. Na wenye kufanya uharibifu, ndugu zangu, wanaingia katika sehemu nyingi. Wale wanaofarikisha baina ya wanadamu, aidha watu mmoja mmoja au makundi ya watu au hata umam. Kuna watu kazi yao ni kuleta ufisadi na uharibifu kinyume na islah. Furaha yao ni kuwaharibu waliotengenezeka, yani kuwaharibu au kuharibu walioshikana, ikawa yeye ataingia na fitna mpaka avuruge, mpaka awaharibu wale watu, baada ya kuwa walikuwa wako kitu kimoja. Kwa ufisadi wake na uharibifu wake, watu wale wawe sasa ni maadui baina yao, aidha baina ya mke na mume, au baina ya familia, baba na mtoto wake, au binti na mama yake, au hata rafiki na rafiki yake. Au ufisadi mwingine, ndugu zangu, ni ufisadi ama uharibifu wa nchi mathalan. Yani mtu kapewa majukumu ambayo yeye anatakiwa asimamie majukumu yale kwa kuwatekelezea wanadamu haki zao, kuwajengea, kuinua au kuleta maendeleo katika jamii ya kiuchumi, ya kijamii, ya kifedha, na mengineo yani. Lakini ikawa yeye ni muharibifu, bimaana hawapi watu haki zao. Watu wale wakao wataishi hawana hukuku zote ambazo astahiki mwanadamu kuwa nazo. Elimu yao mbaya, uchumi wao mbaya, maisha yao mabaya, yote kutokana na kiongozi ambaye hana sifa za uongozi bali ni mtu mbinafsi. Watu aina hii. Ama tukizungumza waharibifu, hata wale ambao ni waharibifu wa kuharibu utulivu wa watu, watu wa nyumbani wametulia, au katika nchi wametulia, au katika biashara, au kokote pale, ikawa yeye atasababisha utulivu ule kupotea kwa kuingiza sumu ambao itawapelekea wanadamu wale labda kupigana na wengine hata kuuana. Kwa ujumla hawa wote wanaitwa waharibifu, ambao kwa lugha nyingine mafisadi. Watu aina hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi. Na ukisoma ndugu zangu katika Qur'an utapata wale waharibifu wote Mungu huwapa muhula tu, lakini mwisho adhabu yao huwa ni kali. Soma Qur'ani waangalie visa vya waliokuwa waharibifu, uone mwisho wao ulikuwaje. Hivyo basi, kwa wale waliopewa majukumu ya jamii na kwa Waislamu kwa ujumla na wanadamu kwa ujumla, tusiwe ni miongoni mwa wale wanaoitwa waharibifu au mafisadi. Bila shaka hawa watu wako mbali kabisa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawapendi watu aina hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde na sifa kama hizo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.